Hiyo sio kama unachokitaka kinapatikana kiurahisi. Lazima utoe ili na wewe upewe, lazima uweke ili na wewe uwekewe. Sasa basi, unakumbuka kwamba yule kijana wako wa kike alitusumbua sana sisi wakati tunamhitaji.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali.
Hapana, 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 hapana. Kama ulikuwa unalijua hilo au kama ulikuwa unalitaka hilo, kumbuka kule ulipokuja kutufata tayari ulishaweka maagano, na uliweka maagano tofauti tofauti. Maagano yote uliyoyaweka kule ndo sisi ambao tunayafuatilia kwa taratibu na kwa jinsi ulivyokubali kule. Kwa hiyo sio kama unachokitaka kinapatikana kiurahisi. Lazima utoe ili na wewe upewe, lazima uweke ili na wewe uwekewe. Sasa basi, unakumbuka kwamba yule kijana wako wa kike alitusumbua sana sisi wakati tunamhitaji, kwa sababu umri wake ulishakuwa umekwenda tayari, na yeye kulikuwa na ulinzi wake. Sasa basi, hatuhitaji hiki kinachofuata kije kitusumbue kama kilivyotusumbua kile cha mwanzo. Na hiki kiumbe ambacho kitakachokuja kitakuwa ni hatari sana, kitakuwa na madhara kwetu sisi na hata kwako pia. Fanya haraka iwezekanavyo, tunahitaji hicho kiumbe haraka iwezekanavyo, ili kisije kikaleta shida katika kuishi kwetu.
Wakuu, kwani hakuna njia nyingine ambayo tunaweza tukafanya ili kumnusuru huyu mtoto azaliwe salama, ili awe aje kuwa tegemeo kwenye maisha yangu?
Kashi, Kashi, njoo bwana.
Naona umetulia.
Da, si unajua tena. Mambo anasemaje?
Poa. Vipi?
Da, poa, niambie.
Safi. Mtu matamu.
Nimemaliza rafiki.
Nimemaliza muda. Na kuoga nishaoga.
Mpaka uvunguni kule nini umepita pita kote nini? Mambo yangu umeweka sawa, vitu vyangu vingine.
Sehemu zote nimesafisha. Ila uvunguni kangu utanisamehe.
Ah, dada, kwa nini tena?
Kaka, yaani wewe uvunguni kule kaka anatakiwa sasa hivi afanye wifi yangu.
Ah.
Unajua kuna vitu vingine sio lazima mpaka nivifanye mimi.
Hilo unalisema kweli la.
Ndio nakwambia uoe.
Wanawake wenyewe wa mjini hawa rafiki yangu.
Wengine wako wapi na kati yule nani nani.
Sasa yule binti ambaye namtaka mimi mamako ndo hivyo tena. Hamtaki, kelele kila siku, nafikiri anakuaje.
Kabanjo. Wewe ndio mwenye maamuzi.
Ni sawa mimi ndo mwenye maamuzi, lakini sasa bi mkubwa hamtaki.
Umeelewa?
Na kila siku imekuwa eka eka.
Wewe unamtaka. Kama yeye hamtaki, wewe unamtaka. Eh?
Na mimi nina wazo sister, wazo ambalo nilokuwa nalo kwamba mimi nimekaa nimefikiria, nimeona hatua imefika, wanasema wakubwa. Yaani umri umekwenda.
Kweli? Yaani uko sahihi kabisa.
Sawa, yaani toka niko flat mpaka nina kitambi alafu inakuwa sio.
Umeona eh?
Kwa mimi cha msingi sasa hivi ninachotaka kukifanya, yaani sidhani kama itaisha wiki, nitaandika barua.
Kweli kaka. Safi. Eh? Wewe.
Yeah.
Yaani kaka, hakuna siku unaongea kitu ambacho cha msingi kama leo. Yaani umenifurahisha.
Kwa sababu Nikiandika barua nafikiri hata wewe nitakuwa nimekufurahisha sana.
Yaani kwanza nimefurahi kakaangu, na kwamba kwanza hiyo siku huyo mwanamke nitakavyomtengeneza atakavyowaka hivi.
Ila katika barua jina ambalo nitakaloliandika pale, sawa, ni jina la mwanamke ambaye mwenye maadili na aloelelewa vizuri na wazazi wake.
Sasa
Jina la pale nitaandika Kash Dunia kwenye hii barua ambayo nitakayoileta hapa nyumbani.
Ndugu yangu acha mke wangu. Yaani nasikia mwili umechoka.
Kisa.
Yaani unaweza kusema yani mwizi aliopigwa na mirungu kwenye kiuno, yaani miguu inapasua, yaani hata hamu ya kutoka nje si.
Halo, na bado. Mhm. Haki ya Mungu, nakuona tu mwenye tangu jana upo upo, hata fulana hataki kubadilisha. Mbona kazi unayo?
Sasa kubadilisha.
Na bado.
Na bado nini?
Kwani wewe hujui mume? Unajua shida nini? Mimba mara nyingi yani huwa zinakujaga na vitu tofauti. Ndio unaweza ukakuta mwanamke ndiye anayepata shida peke yake. Ila mimba nyingine baba, hey, mwendo wa kushare. Mimi nikitapika unakula maembe. Mimi nikilala wewe ndo kwanza kichefuchefu.
Kwa zigo ubebe wewe ni mimi ndo. Basi itakuwa shida, maana kuna wengine wake zao wakiwa wajawazito mtu anakula ndimu, mwingine anakula udongo. Sasa mimi kweli kubeba zigo hili kweli jamani?
Kuona tu mwenyewe tangu jana hata kubadilisha fulana yako hutaki. Baki hivyo hivyo.
Sasa wewe t-shirt yangu ndio inakufanya ikupalie uko wewe.
Nahisi.
Wewe umeona hii t-shirt yako.
Kwani umebadilisha?
Wewe huo mtenge una siku ngapi hujaubadilisha? Kila siku uko nao.
Mtenge. Tangu jana sijaoga.
Unasemaje?
Sijaoga kweli tena. Nani? Tangu jana sijaoga hata.
Kwa hiyo ujauzito ndio umekufanya usioge. Jamani.
Najionea shida shida tu, nitaka kuamka nimechoka.
Tena ngombe kitu.
Yaani hapa labda hapa baadaye kidogo nitakuwa na ratiba kwenda kuoga kwa leo, lakini
Unasikia? Ngombe kitu. Itabidi unipe nguo yako ndani nikakufulie.
Ndio.
Jina langu mimi?
Ndio. Yaani mimi ni kuoe wewe. No, kukuoa ni hatua nyingine. Mimi ni kuchumbie wewe kwanza. Alafu wazazi wako walete majibu ili ndoa ipite.
Kabanjo unichumbie mimi?
Mimi niko sawa.
Dada yako.
Yes.
Mungu wangu. Kwa mimi Kashi Dunia. Banjo Dunia.
Unaonaje hiyo imekaje?
Ah kaka, hizo dharau.
Sio dharau. Kwa sababu mama yako, sawa, mama yako mdogo anachukia wasichana wote. Anasema hawana maadili mema.
Hata kama
anasema wanatembea uchi. Kwani mtu hata akivaa suruali amevaa blouse yake
hata kama akisema andike jina langu. Hakuna siku ambayo mnivunjie heshima kama leo. Yaani wewe unichumbie mimi? Mungu wangu.
Hey. Ukubali ukatae ndivyo itakavyokuwa. Ndio. Kwa sababu watoto wa nje, mabinti wa watu, mamako si anasema hawana nidhamu. Watoto wa watu, mtu ambaye nimempenda mimi anasema hana desturi nzuri kwenye vigoma, kwenye vigodoro. Basi wewe uliokulia katika mazingira madrasa, inabidi mimi nikuchumbie wewe. Hapa ninavyokuambia anakwenda kwa Mwanadege Omari, yani ndio atakuwa mshenga wa kuleta hiyo barua. Ukubali ukatae ndivyo itakavyokuwa. Full stop.
Kuwa uyaone.
Kabisa nguo ndani kuruna kuonda kufua. Ndio shaanza dalili zake.
Haya.
Ah, wapi. Nguo ndani kabisa?
Kwa mimi si mumeo.
Sasa kuna kwa nimechoka sana. Ah, kasifanya kazi.
Sasa si ndo kama unavyosema wengine mimba zikija kwa wanaume zao na kaudongo ndio ataka ndimu. Sasa mimi mimba yako wewe kwa mume wako mimi. Yeye imekuja na hamu ya kukufulia nguo.
Hiyo ndo nguo ziko pale, nataka chukue fua.
Tena nguo ya ndani.
Shida yako sikufua.
Ha, sasa ngabebeana nini? Mimi nataka hiyo ya ndani, unaambia wewe. Hebu niachie ujinga huo.
Hamna chochote.
Sasa mimi ndo nishakwambia mimi nataka hiyo ya ndani nikafue.
Kwa shida hii ukafue hii.
Shida ni hiyo hiyo nikaifue. Eh?
Ah, kazi unayo baba, hata usijali. Shida si nguo ya ndani.
Kichefuchefu changu kimekuja hivyo nikafue.
Ah, si shida. Chupi. Nakupa. Hata
Nikakufulie bebi wangu wewe.
Sasa mimi nataka nikwambie kilichonileta. Nahitaji kujua ni kwa nini umemkataza mtoto wangu mimi kuoa.
Sikiliza nikwambie wewe mzee. Hakuna mtu aliyemkataza mwanao asioe. Marehemu dada yangu alikuwa anapiga kelele mpaka mauti umemkuta. Sawa, kuoa kuoa mpaka amefariki. Sawa, mimi mwenyewe nikiwemo. Sawa. Banju oa oa mpaka juzi nitoka kuongea naye sawa, oa kuoa. Ila mwanamke aliyemtafuta au aliyemhitaji simhitaji hapa ndani. Naomba unisikilize kwa makini sana. Mwanamke yule mtaa mzima yule anajulikana. Yule mwanamke hakuna mwanamume ambaye aliyemwacha.
Nisikie mwanamke, duniani kote hakuna binadamu aliyosarifika moja kwa moja. Nielewa? Yule mtoto wa kike ana familia yake na familia yake ipo. Tutakwenda kwenye familia yake, tutakaa nayo, tutazungumza, haya yote yatakuwepo. Akishaikuwa familia itachukua jukumu la kukaa naye mtoto.
Simu yangu kwanza. Shakumbuka. Nataka nikanisaidia. Hello? Habari? Safi za majukumu. Kwema huko? Habari za siku nyingi. Bwana, mimi ni mamake mdogo Banju, sijui utakuwa unanikumbuka. Kule Kiunda. Kuna issue fulani hivyo ulinisaidiaga. Ile ile unakumbuka eh? Yaani hiyo inanivuruga vibaya sana. Yaani imenikaa, yaani imekaba roba, yaani sielewi nafanyaje ndugu yangu. Hakuna shida hata leo. Kama una nafasi njoo. Yaani nina issue ngumu sana rafiki yangu. Yaani sielewi hata nafanyaje sijajua. Eti eh? Basi haina shida, chukua usafiri njoo.
Mimi nitalipa huko. Sawa. Mimi nipo, utanikuta. Karibu sana. Sawa ndugu yangu. Asante sana. Safi imeisha.
Kweli nimekubali Sule hatari sana.
Kama ulivyomuona. Yupo vizuri sana mdogo wangu.
Nilivyomtazama nikajua labda anaweza akatetemeka kwa sababu labda ya ugeni, lakini yuko vizuri.
Nashukuru kakaangu, kusema kweli yuko vizuri.
Na katika hilo sasa, hata studio yangu ya Pro Sound haikuwahi kumwangusha msanii. Pro Sound iko vizuri.
Hilo naliamini.
Ipo vizuri, yani haina tabu, haina tatizo lolote lile. Kwa hiyo bwana Sule yani yeye ajiachie tu kazi kwake.
Na ndio maana nikaona hapana, nisikosee. Kwa sababu anahitaji kuwa mtu fulani, yani kutoka hatua moja kwenda sehemu ya pili. Nisimnyime haki zake. Ni bora tu atake kile anachokihitaji nimpatie. Bila kuchelewa nikaona hapana. Wapita.
Safi sana. Sasa hayo tuyaache kwa sababu tayari amekwisha isha.
Nimeshaisha.
Sawa bwana Sule, studio kesho kutwa aje, nitaongea na bwana producer pale Mudigado, atamfanyia kazi. Ila isipokuwa bado jambo letu sisi, kwa sababu mimi kuwa na wewe ni zaidi ya kula na vidavi.
Haswa.
Ni kitu pekee ambacho kila mwanadamu au mwanaume lijali, mwanamke wanapenda vitu kama hivyo.
Basi haina shida. Kwa sababu hilo limepita. Lilobaki ni kwako tu.
Haina shida. Mimi nimefurahi pia.
Hey. Nini?
Mume wangu tumbo mwenzio.
Nimefanyaje?
Tumbo mume wangu linauma. Tumbo linaniuma mume wangu, hata sielewi. Nimetoka chooni nimebadili taulo zaidi ya mara 3 sasa. Mume wangu
Tena nakwambia usije ukathubutu kwenda hospitali, unanielewa?
tena.
Hilo swala la kwenda hospitali marufuku. Yaani
Utaponaje wakati mimi naumia mwenzio?
nisikilize ninachokuelekeza mimi. Mimi ninachokuelekeza kina umuhimu sana, sawa? Ni marufuku swala la hospitali hapa.
Ni hivyo mama. Ndio maana nimeona nije nikueleze hili na kukuomba unisaidie.
Kwa dhati kabisa.
Kwangu mimi hiyo hatua uliochukua kwanza ni matusi. Yaani ni matusi kwa mila na desturi zetu sisi wa Afrika na hasa kabila langu mimi, umenitukana.
Mama, naomba unisamehe.
Kwangu mimi kitendo hicho kuja kuniambia wewe moja kwa moja kwamba unampenda binti yangu, kwangu mimi ni dharau. Ni kijana jasiri unaonekana. Hivi wewe kabila gani? Wewe ni mtu wa wapi wewe? Wewe ni Mtanzania kweli? Mila na desturi zetu za Tanzania unazijua uzijui? Unanifuata nyumbani kwangu kunionyesha dharau? Nyumbani huna wazee? Hauna shangazi wewe? Hauna babu, kuna bibi, majirani?
Ni kweli mama, lakini samahani mama. Samahani sana kwa sababu wazazi wapo, wazazi ninao, lakini siwezi kujua mioyo yao mama. Kwa sababu naweza nikawafikishia hili alafu sijui wao wanawaza nini. Ndio maana nikaona bora nije moja kwa moja, kwa sababu hata binti yako mwenyewe amenisumbua sana mama, kiukweli. Kwa lazima nihakikishe kwamba nimepata uhakika kwa binti mwenyewe, alafu ndo niweze kuwaambia wazazi. Na binti mwenyewe amenisumbua sana mama, ndio maana nimechukua jukumu la kuja huku moja kwa moja.
Nenda kwenye dressing table hapo, fungua. Ndani hapa kuna kichupa fulani cheusi hivi kimefungwa kitambaa cheusi. Hayo mafuta yachukua uyapake kwenye utosi mara tatu, sawa?
Tena mume wangu sasa atasaidia nini? Nimekwambia mimi tumbo linaniuma.
Naomba nisikilize ninachokwambia basi. Mbona unataka kubishana sasa?
Nakusikiliza.
Tunakueleza au?
Nakusikiliza mume wangu, fanya haraka.
Alafu chukua mengine sasa hayo ya mafuta.
Uweke kwenye kiganja cha mkono, upake usoni mara tatu.
Sasa mume wangu ukitoka hapo naenda hospitali.
Hospitali kufanya nini wewe? Hebu nisikilize kwanza. Tena marufuku kwenda hospitali.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Dunia, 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 duniani, dunia. Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Dunia, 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 duniani, dunia. Mama ulisaidiwa ukaleta tamaa, hati ya nyumba yetu ukataka iwe yako mama. Ukataka iwe yako mama.